Boss, nimevamiwa na mtu asiyejulikana. Ili najisikia vibaya boss.
Hujajua ametokea wapi?
Hapana, alinivamia ghafla, nimeenda kuchukua mzigo kule.
Ulienda kambini?
Ndio.
Mzigo umefanikiwa kuona?
Hapana.
Pole. Na vipi kuhusu Angel? Unajua taarifa zake?
Nafahamu alipo bosi.
Unafahamu alipo?
Ndio najua.
Tunaweza tukaenda sasa hivi?
Twende.
Una uhakika?
Na uhakika kabisa.
Kilonzo, ukinitoa hapa nikamkosa Angel, utaniambia mzigo wapi ulipo.
Twende bosi.
Twende.
Sister, sister. Hey, dada. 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 Vipi? Nini kimekukuta? Mbona uko hapa?
Mimi hata sielewi. Kwani hapa njia kwenda mbinguni iko wapi?
Njia kwenda mbinguni? Kwani vipi kuna tatizo limekukuta?
Mimi hata sielewi. Kwani niko wapi?
Hapo kupolini labda inuka na kupeleke barabarani unaweza kupata msaada.
Nini?
Nashindwa kuelewa kinachoendelea hapa. Nilimwacha hapa akiwa na njaa kabisa.
Hivi Kilonzo, unautani na mimi?
Hapana bosi, naelewa nini ninachoongea. Niliwaacha hapa akiwa pamoja.
Haya, wapo wapi nionyeshe. Wewe nishakuonya mara ngapi unavonitoa sehemu una uhakika na iko kitu? Au unaletaje hapa afu hakuna mtu?
Siongopi bosi, nasema ukweli.
Haya, kama unasema ukweli wapo wapi? Yaani onyesha watu wapo wapi? Huyo Kilonzo sijui nani wapo wapi? Hivi unajua ule mzigo una thamani gani? Nishakwambia ninachohitaji briefcase. Unavyoleta hapa hakikisha hao watu nawakuta.
Samahani bosi, na uhakika ni
Unataka ufanye nini?
Samahani bosi.
Ah, niambie. Njaka yuko wapi?
Sina uhakika bosi, ila nahisi kuna jambo baya limetokea mahali hapa.
Kilonzo. Hivi unataka ufanye nini?
Bosi, namuona Njaka anatokea kule.
Njaka. Briefcase langu liko wapi na Angel yuko wapi? Nakuuliza wewe.
Bosi, kuna watu wamevamia eneo hili na wameondoka na Angel. Sijui wapi wameondoka naye.
Wakina nani hao?
Yaani mazingira yalivyotulia hivi, unaambia kuna watu wamevamia eneo hili na kuondoka na Angel.
Ndiyo bosi. Maana nilijitahidi sana, nimepambana sana, lakini nimeshindwa kumuokoa Angel. Na wameondoka naye, sijajua wapi ameondoka naye Angel.
Tuondoke.
Mon amour, pourquoi pleurais-tu? Pourtant je suis là pour toi. Mon amour, pourquoi pleurais-tu? Pourtant je suis là pour toi. Je veux que tu saches une chose, et que je t'aime. Baby, je t'aime. Je t'aime.
Halo? Afande James. Njoo na nje kama unapandisha juu huko. Ah, hapo.
Afande.
Niambie.
Habari yako?
Ah, si salama kabisa. Niambie mwanangu.
Ah, safi aisee.
Niambie.
Shwari, mbona umejawa na mawazo, shida nini?
Hamna ndugu yangu. Mimi niko poa tu. Vipi, kuna mpya gani huko?
Afande. Hivi umepata taarifa ya askari mpya aliyeletwa?
Taarifa ya askari mpya?
Yes.
Sina taarifa hiyo.
Maana mkuu alinipigia simu akaniambia kuna askari mpya ameletwa ili atusaidie kazi. Hivi kwani hawatuamini sisi? Tunashindwa kufanya hiyo kazi?
Sasa mbona jambo zuri sana hilo.
Hamna bwana.
Ni jambo zuri sana kwa sababu watakuja kufanya kazi iwe rahisi. Kwa hiyo kama watakuja wengi, waje tu tufanikishe hili swala, maana mimi mwenyewe linanichanganya sana yani. Ni jambo zuri kiukweli.
Hapana. Sisi tunaweza kufanya hiyo kazi. Kwa nini walete askari wengine? Kwani sisi tumeambiwa tumeshindwa?
Lakini mimi nadhani wao kuna kitu wameona na ndio maana wamemwambia huyo askari mwingine aje. Yaani lengo lao ni kusaidia kuweza kumaliza kwa haraka. Hivyo kama kungekuwa kuna ugumu wote wa wao kumleta askari, wasingemleta, lakini wameleta kwa sababu wanajua atasaidia. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna shaka yote ndugu yangu. Kwani kuna tatizo gani?
Hamna afande. Ni kweli lakini. Ni kweli. Haina shida lakini.
Kwani mbona unalipinga hilo swala?
Hamna ndugu yangu. Sisi hatujashindwa majukumu ya kufanya kazi. Nashangaa ile. Ila haina shida afande, haina shida kabisa.
Kwani Afande James, Mbona unaonekana kama una hofu kuhusu huyo afande mpya ambaye amekuja?
Unajua Suraj, inaniuma sana. Ina maana jeshi la polisi alituamini sisi mpaka analeta askari wapya. Kwani sisi tuna tatizo gani? Tumeshindwa kufanya hiyo kazi kwani? Shida ni nini? Ndio maana yani kitu kinachoniuma sasa niko hapo, kwa nini hawatuamini sisi?
Mimi sidhani kama kuna sababu ya hiko ambacho nakimaanisha. Mimi nadhani wanawaamini sana, ila wamefanya hivyo kuongeza nguvu tu ili kuwapunguzia majukumu pia, ili tuweze kumaliza hizi mission kwa haraka. Of course tuna vitu vingi sana ambavyo tunavipambania. Hata mimi kuna kitu kinaniumiza kuhusu hiyo briefcase ambayo naisemea. Yaani sijapata kujua ina kitu gani ndani. Sasa nadhani huyo mtu ambaye kaongezwa ni kwa ajili ya kuja kutatua hilo swala. Kwa hiyo sio na wasiwasi, hamna shida yoyote. Au nadhani shida ni nini labda mpaka yani unakuwa unakosa amani.
Haina shida afande, mimi nimekuelewa kwa hilo swala. Nadhani tutaonana ndugu yangu. Acha mimi niende.
Usijali, sisi sote tunajenga nyumba moja. Hatuwezi tukawa tunagombania fito. Kama kuna sababu ya kuongeza watu, basi waongezeke tu. Mission itakuwa kaka.
Ni kweli sana ndugu yangu.
Tutafanikisha, usijali.
Haina shida ndugu yangu.
Basi wewe nipo nipo. Vipi Jaka?
Fresh bosi.
Mmefikia wapi?
Bosi, nimeshafeli kabisa.
Kwa nini?
Nilivyoenda pale kwenda kuangalia briefcase, nimemkuta Kilonzo yuko maeneo yale.
Alikuwa anafanya nini?
Sijajua itakuwa naye alikuwa anafuata briefcase.
Sasa imekuwaje?
Bosi, nimemkimbiza sana lakini nimeshindwa.
Sasa itakuwaje?
Sijajua bosi itakuwaje. Ila sasa kuna kijana mmoja ambaye namwamini sana. Na anaweza kaifanya kwa makini sana.
Unawaamini kijana?
Ndio bosi.
Yuko wapi?
Yupo, atapatikana tu. Sababu dogo namwamini sana. Na tukimtumia kwenye hii mission itaenda sawa.
Kwa hiyo unahisi hawataweza kumshuku, sio?
Hapana, yule dogo isha kumtumia kwenye mission nyingi sana.
Basi sawa. Sasa mimi naondoka. Ila hakikisha unampata yule dogo, na ukimpata asifanye chochote mpaka nikutane naye.
Sawa bosi, haina shida, atapatikana. Na mambo yote yatakaa sawa.
Poa.